Hii ushuhuda huwa nashuhudia. Nyanyangu alipotea tangia 99 mpaka leo. Hata leo mamangu ako hapa, hako na afya kama ya mtoto wa nguruwe. Hata wachawi wanaogopa boma letu. Naomba leo hii kila uchawi ambaye inatupa katika boma lako, hiyo uchawi iende kwa nyumba ya mchawi, ianze kutafuna tafuna watoto wake, kutafuna tafuna watoto wake na wajukuu, ianze kutafuna tafuna. Iwe ni mashamba wamepanda, hayatatoa chochote, lakini kwa boma lako afya, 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 kwa ndoa yako amani, kwa ndoa yako bwanako akuite baby, I love you, baby, I love you, you are sweetheart, you are sweetheart. Naomba leo hii nyota. Ugeukia mwenzako mwambie usinionee wivu. Ni hivyo. Naomba upendo ambao Yesu ameweka kwangu na Pastor Ezekiel ijae kwa hii nyumba today. Leo, leo, leo. Leo hakuna vita, hakuna vita, hakuna vita. Ni baby, my sweetheart, baby, I love you. Ndoa irudi, ndoa irudi. Mpango wa kando atafunwe, tafunwe na wachawi na uchawi wake. Ndoa yako ipone leo. Geukia mwenzako muulize, umekuja na huzuni kwa hii ibada? Hakikisha amekujibu. Mwambie huzuni, kusanya, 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 weka ndani ya gunia, zika ndani ya moto. Yesu ateketeza hiyo huzuni, na unatoka hapa na furaha, kicheko, amani, baraka, ushindi, kazi, biashara, watoto wasome, watoto wabarikiwe. Sikia mtu wa Mungu, utasema mchawi ametumaliza. Mchawi wako leo hii, uchawi huo Yesu anairegesha kwa mchawi mwenyewe. Sema hivi, mchawi na uchawi wako ikukamate na watoto wako na familia yako. Mimi nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa, mimi ni zaidi ya mshindi, mimi naishi, mimi nitajenga, mimi nitalima, nitavuna, nitafanya kazi, nitabarikiwa. Nyota, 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 nyota.
Wangapi walikuwa wanasikia kama wako upweke, ni kama uko peke yako, ni kama uko confused, ni kama hujui uamini nini? Inua mkono wako juu kabisa. Hawa ndio Mungu anawaongelea juu yake. Anasema ya kwamba yuko nawe, usiogope. Hiyo hali ilikuwa inakufanya usikie kama uko upweke, ni kama hujielewi. It is like you don't know who you are anymore. You don't know where to start. You don't know where to end. You don't know which steps to make, where to begin. Father, in the name of Jesus, I thank you for these hands that are lifted. I thank you because you've already spoken and you've said so that you are together. And right now you are holding their right hands. And Father, you'll continue to be with them. Come through, oh God. Waonyeshe hiyo njia. Kaa na wao, maana uko na wao. Enda na wao. Wafungulie milango, Wafungue macho ya ndani ya kiroho, waweze kuona hatima yao. Kama walikuwa wana lose hope, Bwana warudishie, waregeshe tena, waregeshe kwenye laini yako tena, waregeshe kwenye tumaini tena, waregeshe kwenye imani tena, maana umeahidi ya kwamba uko na wao. Kile wamepoteza, wewe ni Mungu unayelipa. Waregeshe tena ambao wamepoteza, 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 wana uchungu, ndio hao unasema ya kwamba uko na wao, waregeshe tena. Hizo promises wamepewa day in day out, wamesubiri na hawana pengine pa kusubiri. Baba, uko pamoja na wao. Njoo fungua huo mlango. Na kama kuna kitu ama mtu ama hali imekalia destiny yao, sasa tunaiamuru iamke katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ama kitu ama hali imefunga hatima yao, imefunga breakthrough yao, sasa tunaiamurisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka katika